Yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo, ikiwa ni siku njema ya Machi 4 mwaka 2022. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo, lakini mwenzangu hapo kwa upande wa lugha za alama ni Omega 6. Kwa sambamba mwanzo mpaka mwisho wa taarifa yetu ya habari. Yako mengi ambayo tumekutayarishia. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya ugaidi pamoja na wenzake watatu, amewachiwa huru na mahakama bila masharti yoyote.
Uamuzi huo umetolewa leo katika Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam na Jaji Joachim Tiganga baada ya upande wa mahakama kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia kuendelea na kesi hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Kesi hiyo ilikuwa iendelee leo mahakamani hapo kwa upande wa utetezi kuanza kujitetea baada ya mahakama kusema kuwa washtakiwa hao wana kesi ya kujibu katika uamuzi mdogo uliotolewa mahakamani hapo Februari 18 mwaka huu. Muda mfupi baada ya kutolewa uamuzi huo wa DPP na kuachia huru Mbowe na wenzake watatu, kiongozi wa jopo la mawakili waliokuwa wakimtetea Bwana Mbowe, Peter Kibatala, alizungumza na waandishi wa habari.
Kwa hiyo I'm very proud ya mawakili wenzangu. Nafikiri hata wale ambao walikuwa hawafahamu au ni nani sasa wanawafahamu, ambao walikuwa hawafahamu wanafanyaje kazi wanawafahamu. Well, siwezi kumzungumzia moja moja, nitatoa mfano mmoja tu. Dickson Matata anakuja kwenye kesi, mke wake amefanyiwa operation, anampeleka hospitali asubuhi, anakuja mahakamani kwa kipindi chote cha miezi 5. Hii inaonyesha ni sacrifice kiasi gani ambayo watu wamefanya kwa miezi 5 bila kushughulika na mambo mengine.
Baadhi ya viongozi wa dini wamepokea uamuzi wa DPP wa kumwachia huru kiongozi huyo wa Chadema na wenzake ikiwa ni ishara njema kwa serikali ya awamu ya sita katika kusimamia haki na utengamano.
Waislamu na Watanzania wengine, nichukue fursa hii kumpongeza sana mwendesha mashtaka DPP kwa hatua hiyo ya busara iliyotumika katika kumfutia mashtaka kiongozi wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini ninaamini kwamba katika kufikia hatua ile viongozi wa juu wa mamlaka zinazohusika wamekaa wakalitafakari, wakaona umuhimu wake na athari zake katika jamii, katika nchi.
Sisi kama viongozi wa dini kwa kweli tunalipigia kelele sana swala la haki, kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini haki vile vile ni lazima tujue kwamba ni tunda linalopatikana amani ni tunda linalopatikana baada ya haki.
Hili linatupa faraja kwamba tunayo serikali sikivu, kwamba viongozi wa dini walitoa mwito wa busara na hekima itumike, na busara na hekima imetumika. Na nini maana yake hii? Maana yake ni kwamba viongozi wa dini ni sauti ya wasio na sauti. Viongozi wa dini ni mabalozi wa amani, mabalozi wa utulivu, mabalozi wa utangamano wa kijamii. Hii ndio kazi yao.
Kwa upande wake, wakili wa kujitegemea Emmanuel Lukasho amesema DPP ametumia mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ya nchi kufuta mashtaka ya Mbowe, huku mwenyekiti wa jukwaa la wahariri TEF Deodatus Balile akimpongeza DPP kwa uamuzi huo.
Katika hiki kililotokea leo hii kwenye kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kwamba ni miendelezo au ni mamlaka ya mwendesha mashtaka wa serikali katika kutumia mamlaka yake ya kisheria katika kile kitu ambacho kinaitwa kufuta kesi au kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi husika.
Nadhani DPP ni mtu muungwana. DPP mimi sijawa na urafiki naye, nimewahi kuzungumza naye mara chache sana, lakini nilivyomzungumza naye nilimsikia nikaona ni kiongozi ambaye ni kwa Kiingereza unaweza ukasema considerate. Kwa hiyo naamini kwamba ameliona, akaliangalia linavyokwenda, akaliangalia sura yake, akaona hapana, linaharibu zaidi heshima ya nchi kuliko kuijenga.
Katika kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021, Freeman Mbowe na wenzake watatu Khalfan Bwile, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enya walikuwa wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kupanga njama ya kufanya vitendo vya ugaidi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa.